Katika ziara yake, Waziri Majaliwa ameeleza hatua za ujenzi wa mradi mzima na kueleza kuwa mradi huo unatarajiwa kukamilika ifikapo Aprili mwakani.
Tumeanza kazi na sasa kazi hii iendelee, si ndio eh? Wako watu walikuwa waamini, lakini sasa wataamini. Kituo hiki cha Morogoro kukamilika kwake na kukamilika kwa kituo cha Dar es Salaam, lakini pia kukamilika kwa barabara hii, ndio itakuwa eneo la kwanza kuona reli ya kisasa ikianza kazi kati ya Dar es Salaam na Morogoro. Ndugu wa Tanzania wenzangu, wana Morogoro, tulipita hapa wakati wa kampeni tukiwaahidi kwamba miradi yetu yote ya kimkakati tutaendelea kuisimamia. Sasa hili ndio jukumu langu la kusimamia, kuona kama mambo yanakwenda. Mmemsikia mkurugenzi mkuu akieleza, akitoa taarifa hapa na hatua iliyofikiwa hata kwenye jengo letu. Mambo kadhaa tumefikia 100% kupaua 100%. Kazi iliyobaki sasa ni kuweka umeme. Haya maeneo mnaoona waziwazi haya yametoa nafasi ya kuweka njia za umeme alafu yazibwe. Kituo sasa itakuwa ni kukamilisha kamilisha tu. Tukishakamilisha hiki na njia ikianza, matarajio yetu kufikia mwezi wa 4 treni hii ianze kufanya kazi. Tutengeneze mazingira ya mzunguko wa kifedha. Tunaposema tunajenga miundombinu ili kuboresha uchumi wa mtu mmoja mmoja, sasa ndio tunakuwa tayari kuingia kupata uchumi wa mtu mmoja mmoja, kwa sababu kila mmoja atatumia fursa ya uwepo wa kituo hiki, uwepo wa reli hii kufanya biashara.
Aidha, Waziri Mkuu amewataka Jeshi la Magereza na Halmashauri ya Manispaa ya Morogoro kutofanya ujenzi wowote katika eneo lenye mgogoro mpaka pale watakapofika ofisini kwake na kutatua mgogoro huo, huku mkurugenzi mkuu wa Shirika la Reli Tanzania TRC Masanja Kadogosa akieleza hatua za ujenzi wa mradi mzima.
Hili eneo hili nataka tulipange upya. Najua saizi kuna mgogoro kati ya magereza na halmashauri. Acheni kusiendelee chochote mpaka mje mkutane na mie tarehe 28. Kila mmoja magereza mje na nyaraka zenu, halmashauri mje na nyaraka zenu, na yeyote anayedai eneo la kwake aje na nyaraka, mje Dodoma ofisini kwangu, kila mmoja aonyeshe umiliki wa eneo hili. Saizi msijenge chochote, mtu asiingie akajenga chochote. Paache, nataka tupange mpango. Kama mna yule ambaye anamiliki atuambie na mpango gani wa kuunganisha uwepo wa reli hii na malengo ya kuboresha uchumi wa Morogoro mjini na mkoa wa Morogoro, na hizo kazi wanazozifanya. Sio kujenga majengo unarundika tu unarundika tu, hayana mpango wote. Hapana. Na nyewe mnajua kuwa ardhi kwa Tanzania ni mali ya serikali. Kila anayetaka lazima apate kibali na serikali. Kwa hiyo leteni vibali vyenu kama mlipata vya kumiliki eneo hili. Vinginevyo sitaka tupange utaratibu mzuri. Nadhani hilo mmenielewa. Tunataka wana Morogoro watumie vizuri uwepo wa reli hii na mradi huu, mpate biashara. Tujenge majengo ya kibiashara ili wana Morogoro mfanye biashara zenu. Hiyo ndio faida kubwa tunayohitaji sisi.
Unaendelea. Tumeshatandika sasa hivi reli, tunaweza tukatembea zaidi ya kilomita 145 kwa treni. Yaani maana tunaweza kutoka Dar es Salaam kilomita 145. Tuko kama kilomita 60 ambazo bado zinatakiwa kutandikwa reli. Kwa hiyo tuko dakika za mwisho. Ujenzi sehemu kama unavyosikia sehemu zingine asilimia 90, 99.9 earthwork, asilimia 97.7, asilimia 100 baadhi ya station. Kwa sehemu zote unakuta ni asilimia 90, 90 na. Kwa tuko sehemu za mwisho.
Kutoka mkoani Morogoro, Happiness Mremi, Mlimani TV, Elimu Kwanza.